Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba Jumapili yako imekuwa ya kufana. Ujambo na karibu niweze kukupasha yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Bwana William Samoei Ruto ameweza kupokezwa habari ambazo si za kufurahisha kutoka mahakama ya upeo ambayo inaongozwa naye Bi Martha Koome, ukipenda aka Madam Hot Air. Nakumbuka yale maneno ambayo Madam Koome aliweza kuyatumia kipindi ambapo Azimio walikuwa wamewasilisha kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi upande wa Supreme Court kama Wild Goose Chase Hot Air. Sasa Madam Hot Air ameweza kumrushia Bwana William Samoei Ruto uoga pamoja na habari ambazo sio nzuri, huku akiwa amempea ushindi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye sasa hivi anasimamia chama cha Jubilee. Lengo la Bwana William Samoei Ruto katika kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa katika Supreme Court lilikuwa ni kwamba Madam Hot Air aweze kuingilia kati kisha awatangaze Bi Sabina Chege pamoja na Kanini Kega kama viongozi rasmi wa chama cha Jubilee. Na unaelewa, iwapo Bi Martha Koome ambaye ni Hot Air angejitokeza na kutangaza rasmi kwamba Kanini Kega na Sabina Chege ndio viongozi rasmi wa chama cha Jubilee, ingerasimu chama cha Jubilee kuweza kusalimu amri kuelekea kwake hawa viongozi ambao ni Sabina Chege pamoja na Kanini Kega, kwa sababu watakuwa wameidhinishwa rasmi na Martha Koome kwamba wao ndio viongozi wa Jubilee. Unaelewa kwamba katika chama cha Jubilee tuko na mirengo miwili. Chama cha Jubilee ambacho kinaongozwa na Rais mstaafu pamoja na Jeremiah Kioni, alafu chama cha Jubilee kingine ambacho kinasema kwamba walikwisha toka katika muungano wa Azimio wakaelekea katika serikali ya Bwana Ruto, ambacho kinaongozwa na Sabina Chege ambaye ni chairperson wa chama cha Jubilee, kisha katibu mkuu wa chama cha Jubilee ambaye ni Kanini Kega. Unanielewa hapo hivyo? Sasa hii mirengo miwili inang'ang'ania uongozi, lakini tunaelewa kwamba mahakamani inatambua Jeremiah Kioni na Uhuru Kenyatta kama viongozi halisi, lakini wale wengine wanataka kugawanya chama cha Jubilee kisha wakitorokeshe kutoka muungano wa Azimio kuelekea kwa serikali, na haya yote yanasababishwa naye Bwana William Samoei Ruto. Unanielewa? Kwa hivyo si habari nzuri kwake William Samoei Arap Ruto, kwa sababu Martha Koome ameweza kukataa ombi ambalo liliweza kutolewa na serikali kwamba Martha Koome aweze kuingilia kati kisha awatangaze Sabina Chege na Kanini Kega kama wao ndio viongozi rasmi. CJ Koome declines to wade into Jubilee Party turf wars. Unanielewa? Hizo ndizo habari ambazo zimeweza kutufikia katika kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media kwamba Martha Koome ameweza kudinda kuingilia vita vya chama cha Jubilee, na alikuwa amealikwa na serikali kwamba Martha Koome aweze kuingilia kati. Kisha akishaingilia kati, tunaelewa kwamba aweze kumpea William Samoei Ruto ushindi. Na inaonekana kwamba Martha Koome, Madam Hot Air, ameketi chini akafikiria kwamba iwapo ataenda kupeana ushindi kuelekea kwa William Samoei Ruto, Wakenya watamchukia zaidi, kwa sababu Wakenya wanaelewa kwamba chama kile cha Jubilee ni cha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wakiwa wanashirikiana na Jeremiah Kioni. Upande mwingine, iwapo angetangaza kwamba Jeremiah Kioni na Uhuru Kenyatta ndio viongozi halisi wa chama cha Jubilee, serikali ingemchukia. Kidogo kidogo tuanze kusikia wakisema kwamba wanamshinikiza Martha Koome aweze kuresign kutoka kwa wadhifa wake wa jaji mkuu hapa nchini. Sikiliza. Chief Justice Martha Koome has declined to issue orders directing a lower court to consolidate all civil cases involving the Jubilee Party. Alikuwa ameitishwa msaada aweze kuingilia kati na kisha aamrishe zile koti ambazo zina handle Kesi ya Jubilee kwamba wamalize, wamtangaze Kanini Kega na Sabina Chege kama viongozi halisi. In a statement shared by the party, the Chief Justice confirmed receiving a letter from the political formation where she had been requested to consolidate the cases for effective determination. Yani walikuwa wanataka aweze kuamua mbivu na mbichi kati ya Kanini Kega na Sabina Chege, huku upande mwingine Uhuru Kenyatta na Jeremiah Kioni ni nani ambao ni viongozi halisi wa chama cha Jubilee. The Honorable Chief Justice has no constitutional statutory or administrative power or authority to order a court to consolidate matters as this would amount to interference with judiciary independence, CJ Koome said. Anasema sasa hivi unajua saa zingine wanashangaa. Sasa hivi wanataka kutufumba macho kwa sababu ilikuwa imeonekana wazi iwapo angetoa amri kwamba sasa Sabina Chege na Kanini Kega wao ndio viongozi wa chama cha Jubilee, angewekewa makosa. Vile vile angesema kwamba Uhuru Kenyatta na Jeremiah Kioni ni wao ndio viongozi wa chama cha Jubilee, angelaumiwa. Sasa hivi anataka kujifanya kwamba sasa yeye anatoanga maamuzi independent, yani yeye mwenyewe bila ya kuweza kukua directed, yani bila ya kuweza kuamriwa na mtu yeyote. Unasikia hapo hivyo anasema kwamba eti kwamba jaji mkuu hana mamlaka ya kuweza kupeana agizo kuelekea kwa koti za hapa nchini kwamba ziweze kumaliza uhasama ambao unaendelea ndani ya chama cha Jubilee. The CJ Koome advised that the discretion to consolidate lies with the court presiding over the matter. Unaelewa? Kwa hivyo Martha Koome akaweza kueleza kwamba hiyo kesi inafaa kuamuriwa pale ambapo hawa viongozi kutoka muungano wa chama cha Jubilee ambacho kinaongozwa na Kanini Kega, kesi ile ilipoweza kuwasilishwa, sio yeye ambaye anafaa ku direct jinsi ambavyo maamuzi yatatolewa. Unanielewa? On Sunday, October 2023, the party released another statement signed by Kioni slamming National Assembly Speaker Moses Wetangula for failing to ratify Azimio Coalition's movement to remove Sabina Chege as the minority whip. The letter dated October 22nd described Speaker Wetangula's decision to delay the changes as subversion of justice and micromanaging political parties. Unaelewa mtazamaji wangu, hapa hivi ni kuweza kukuwekea kwa lugha nyepesi ambayo inaeleweka ni kwamba tarehe 22 mwezi wa 10 barua iliweza kutoka kwa chama cha Jubilee, uongozi wa Uhuru Kenyatta pamoja naye Jeremiah Kioni. Barua ile ikielekezwa kwenye bunge la kitaifa wakimlaumu Wetangula kwa kuweza kushirikiana na Bwana William Samoei Ruto na kuleta mtawanyiko ndani ya uongozi wa Azimio. Kwa sababu gani? Waliweza kumtoa Bi Sabina Chege katika kinara msaidizi wa wachache bungeni kwa sababu ya ile tabia yake, aliweza kuruka kutoka kwa chama cha Azimio akaelekea Kenya Kwanza, na badala ya Sabina Chege wakaweza kumchagua Mark Mwenje achukue nafasi ile. Lakini tangia mahakama ilipoweza kuamua kwamba sasa Sabina Chege aondolewe katika wadhifa ule, Bwana Moses Wetangula hajaweza kuzungumza chochote, kwa sababu kikatiba Moses Wetangula ndiye anafaa kuhakikisha kwamba yale mabadiliko yamefanyika kule bungeni, amuondoe Sabina Chege amweke Mark Mwenje. Lakini tangia wiki ile iliyopita mahakama ilipoweza kuamuru kwamba Azimio waweze kumtoa Sabina Chege, hatujaweza kuona mabadiliko yoyote, na ndio maana wameweza kutuma barua kuelekea bungeni ya kumuonya Bwana Moses Wetangula. The party further claimed that the delay was a tactic to grant Sabina Chege a chance to obtain court orders to halt Azimio decision to de-whip her. Unaelewa mtazamaji wangu? The two developments came at a time when two different factions are battling for the soul of the Jubilee Party. Hapa hivi wanasema kwamba Azimio wako mbioni kuweza kuhakikisha kwamba wanamtoa Sabina Chege katika ule wadhifa wake, na wanaelezea wazi kinagaubaga kwamba ile harakati ya bwana Moses Wetangula kuendelea kumweka Sabina Chege katika kile kiti cha unaibu wa kiranja wa wachache bungeni kunafanya Sabina Chege akimbie mahakamani kisha aweze kujipatia conservatory order ambayo itazuia bwana Moses Wetangula asije akamuondoa katika uongozi ule, kitu ambacho Azimio wameweza kusema kwamba wanawanyima uhuru wa kuweza kufanya kazi zao wenyewe bungeni bila ya kuweza kukua directed. Unajua haya yote ya Bi Chief Justice ambaye ni hot air pamoja na haya ya Jeremiah Kioni kuandika barua kuelekea bungeni yanakuja kipindi ambapo chama cha Jubilee kinazidi kupitia wakati mgumu, ambapo uongozi wa Sabina Chege na Kanini Kega unazidi kupigania chama cha Jubilee ambacho kinaongozwa naye Jeremiah Kioni stroke Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na nielewa mtazamaji wangu, on July 13th the High Court temporarily suspended a decision by the Political Parties Tribunal that upheld a decision to kick embattled Jubilee Party Secretary Jeremiah Kioni and Vice Chair person from the party who is David Murathe. The tribunal, while delivering its ruling, had also upheld the appointment of East Africa Legislative Assembly Kanini Kega as Secretary General. Unaelewa kwamba mwezi wa saba kipindi kile cha maandamano hapa nchini, na unaelewa yale maandamano ambayo yalikuwa yanaandaliwa na baba yalikuwa wakitaka servers ifunguliwe, gharama ya maisha ipunguzwe, pamoja na uingiliaji wa vyama ambavyo viko ndani ya muungano wa Azimio uweze kusitishwa, ambapo walikuwa wanataka ile tabia ya William Samoei Ruto kuingilia chama cha Jubilee iweze kusitishwa. Unaniona? Na wakati ule wa tarehe 13 Julai, ikiwa imesalia wiki moja tuingie maandamano yale ya siku tatu mfululizo, 19, 20 na 21, yale maandamano makali, mahakama hapa nchini iliweza kuamuru kwamba sasa Jeremiah Kioni na Uhuru Kenyatta pamoja na David Murathe waondolewe mara moja kutoka kwa uongozi wa chama cha Jubilee, alafu na Kanini Kega na Sabina Chege waweze kuchukua uongozi ule. Lakini kitu ambacho mahakama baadaye iliweza kusitisha, na ndio unaona hapa Kanini Kega na Sabina Chege wakakimbia kuelekea kwa mahakama ya juu ya upeo wakitaka usaidizi wao, kusema kwamba Martha Koome aweze kuingilia hii issue kisha awatangaze wao kama ndio washindi, kitu ambacho sasa hivi Martha Koome ameweza kukikataa akisema kwamba yeye hana mamlaka ya kutaka ama ya kuweza kuamuru koti za chini kufanyia chama mabadiliko, na badala yake akisema kwamba mahakama ambayo iko na mamlaka ya kufanya hivyo ni pale ambapo kesi ile ya uongozi wa chama cha Jubilee iliweza kuwasilishwa. Umeweza kuradanisha hapo mtazamaji wangu jinsi ambavyo nimeweza kukueleza. Swali langu ambalo nakuuliza, je, Martha Koome aliweza kutoa maamuzi bora ya kusema kwamba yeye hataki kuingilia, yani hana mamlaka ya kuweza kuingilia ama ya kuweza kuamuru mahakama za chini jinsi ambavyo zitafanya kazi, ama Martha Koome alikuwa anataka kutufumba macho kwa sababu swala hili la Jubilee ni swala ambalo linaonekana kwamba chama cha Jubilee kinaongozwa na Uhuru Kenyatta na Jeremiah Kioni. Hivyo basi angeamuru kwamba Jeremiah Kioni na Uhuru Kenyatta waweze kutupiliwa mbali na Kanini Kega na Sabina Chege waweze kuchukua uongozi ule, ingeonekana kwamba serikali imeweza kuteka nyara mahakama hapa nchini. Je, wewe unaona kwamba Martha Koome anatufunika macho? Sema nasi. Ingekuwa ni vizuri mtazamaji wangu, kama haujaweza kupiga subscription, tafadhali chukua sekunde moja peke yake uweze kupiga sub, alafu ukibonyeza kengele, mtazamaji wangu utakuwa umetisha kinoma, utakuwa umejikatia nafasi mzuri kabisa ya kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia wakati wowote. Bye bye, tuweze kupatana kwa kanda ijayo. Jina langu ni Mr. Eagle 8.